Naitwa Helen Fales Blaheze, nina watoto watatu, niko kwenye kikundi cha Kamende Group, kijiji cha Kibingo, kata ya Rusohoko, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Mafunzo yalikuwa yanalenga kilimo chenye tija. Baada ya kujifunza nikaelewa, nikawa ninapanda kwa mstari, nikafuata maelekezo yote mpaka sasa, yani ninafurahia hii Kigoma pamoja. Ninapata vizuri sana mazao. Zamani nilikuwa nalima mbegu ya kawaida, maana hii mbegu ya viazi lishe tulikuwa hatujaipata. Kwa hivyo vilikuwa ni viazi vya kawaida ambavyo ni vya kuuza tu sokoni kwa kawaida, lakini tangia tupate mafunzo hivi viazi lishe, yani mambo yako sawa. Hii mbegu niliyoishika ni aina ya KABODE ambayo kiazi chake ndio hiki hapa. Mavuno yake ni mazuri sana. Hiki kiazi kina rangi ya karoti, kinaongeza nguvu mwilini. Hiki kiazi ni kizuri sana na ni kitamu, kinaongeza nguvu mwilini. Hii aina ya KABODE. Nyumbani hiki nakitumia kwa sababu ya lishe. Na watoto wadogo chini ya miaka 5, kinazuia utapiamlo kwa watoto wadogo. Mbegu nyingine ambayo ipo ni JASPOTI. Na hii JASPOTI ina aina mbili. Kuna JASPOTI ya aina hii hapa ambayo kiazi chake ni hiki hapa, kina rangi ya karoti na chenyewe kwa ndani, na nyingine hii hapa kiazi chake kina rangi nyekundu kwa ndani, kinaongeza damu. Hii hapa hiki kinaongeza damu kwa kina mama wajawazito ukiwa nakitumia. Hivi hapa vimeongeza kwenye familia kitu kikubwa sana, maana watoto nilikuwa nikiwapeleka kliniki uzito ulikuwa unapungua, lakini tangia naanza kutumia viazi hivi nikiwapeleka kliniki maendeleo yao ni mazuri sana. Mfano ninao hapa moja kwa moja, mimi mwenyewe nilipokuwa silimi nilikuwa sina mafanikio, lakini nilipojikita kwenye kilimo mafanikio yapo. Kwa hiyo na wao na washauri waingie kwenye kilimo chenye tija, wasikalie kwenye kilimo cha tangulia na kuja, waachane na mambo ya kizamani. Ushauri wangu ndio huo.